Kikosi cha Simba kilicho chini ya kocha mkuu Sven Vandenbroeck kinapiga hesabu kubwa ya kuboresha safu yake ya ulinzi, ikipiga hesabu kupata saini za majembe sita ambao wataweza kuja kuongeza kitu kwenye kikosi ambacho kimeonekana katika msimu huu wa 2019 na 20 ambako kama Mwenyezi Mungu atajalia ugonjwa huu wa corona kuweza kupungua, basi huenda ligi ikaendelea na tukashuhudia bingwa atakuwa nani kulingana na kile ambacho atakuwa amekipata kutoka uwanjani. Lakini yote kwa yote, mambo mbalimbali ambayo yanachukua nafasi kwa safu yao ni miongoni mwa safu matata kwenye ligi, kwani ikiwa imecheza michezo 28 imeruhusu mabao 15, hivyo inataka kuongeza ulinzi zaidi msimu ujao. Miongoni mwa mabeki wanaotajwa kuwaniwa na Simba ni Bakari Nondo Mwamnyeto na pacha wake yani Ibrahim Ame wa Coastal Union, Yakub Mohamed anayekipiga Azam FC, Michael Kibwage anayecheza KCB ya Kenya, Dickson Job na Kibwana Shomari. Beki wa kati Pascal Serge Wawa Mwili Jumba amesema kuwa iwapo wataletwa wachezaji wapya ni jambo jema, kwani huwezi kuzuia timu kufanya usajili. Lakini pia Michael Kibwage anayekipiga pale ndani ya KCB ambaye ni raia wa Kenya ametuma ujumbe binafsi kwa mashabiki wa Simba kuwa atakuja kuichezea timu hiyo kama watampa ofa nzuri. Simba iko kwenye kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba inasuka safu yake ya ulinzi ambayo imekuwa na changamoto za hapa na pale, na inaonekana kutokuridhishwa pia hata kwa walimu pamoja na benchi la ufundi kwa madai kwamba imeruhusu mabao mengi kulingana na wastani waliokuwa wamejiwekea. Kibwage anayekipiga KCB inayoshiriki ligi kuu nchini humo Kenya ameweka wazi kuwa licha ya kuwa hajafuatwa rasmi na Simba, lakini yuko tayari kutua kikosini hapo kufanya makubwa. Beki huyo mwenye urefu wa futi 6 ambaye aliongeza kuwa kwa sasa ana mkataba ambao unaisha Oktoba, yani miezi kadhaa ijayo, na mwaka huu, na kama Simba wakipeleka ofa nzuri basi hawezi kukataa na atapiga kazi vizuri tu kama ambavyo binafsi watakuwa wamemkabidhi na kumpa majukumu ambayo atakuwa na yahitaji, naye mwenyewe pia atakuwa ameweza kupangiwa na kuona namna gani ya kuweza kuyafanyia kazi. Nimesikia kuwa Simba wananitaka lakini hawajanifuata rasmi. Hata hivyo niko tayari kuja kuichezea timu hiyo kama watakuja na ofa nzuri siwezi kuikataa, amesema mchezaji huyo Michael Kibwage ambaye anatokea pale KCB katika ligi ya Kenya, ambako mwenyewe pia ameweza kuonyesha pia kile ambacho binafsi kinaendelea kumweka katika ramani nzuri ya kuelekea kuzungumzwa zaidi Tanzania, na ni majirani zetu Kenya ambao mara baada ya changamoto hii ya virusi vya corona COVID-19 ambao vinazungumzwa zaidi ulimwenguni kote kuhusiana na maambukizi yake na mengine mbalimbali yanaendelea. Lakini pia hii inaendelea kuongeza chachu pia kwa wale wanaoweza kuzungumzwa, na nazungumzia kina Bakari Mwamnyeto, kina Ibrahim Ame na wachezaji wengine mbalimbali ambao wote ni ma central defender ambao kwa kiasi kikubwa ni kama wakipatikana huenda wakawa wamemaliza lile tatizo ambalo limeonekana kwa siku za hivi karibuni. Yote kwa yote, kuna mazungumzo kadhaa pia yanaendelea kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto, sifa zake, namna ambavyo binafsi watu wanaona anaweza akawa kana mchango mkubwa kwa namna na jinsi ambavyo yeye binafsi ameonyesha uwezo wake mkubwa kwa kikosi chake Coastal Union, lakini pia wakati akipambana kuweza kukipiga katika timu ya taifa ya Tanzania pale ambako alipata nafasi na kwingine kote, kila kona, kwa maana kwamba ukimzungumzia sasa hivi ama ukizungumza mabeki watatu au watano katika nafasi ya ma central defender wana eneo katikati 4 na 5, huwezi kuacha kumzungumza Bakari Mwamnyeto pamoja na umri wake kuwa mdogo, lakini ameweza pia kuzungumzwa na wakongwe kama Kevin Patrick Yondani, lakini pia Erasto Wildad Nyoni, kiwango alichoweza kukionyesha akiwa na timu ya taifa, lakini pia hata hapo alipo kwa baadhi ya chambuzi mbalimbali wa soka na nyewe pia walimweka kwenye rada. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa pia ambayo nimeona ni vyema kuweza kukufikishia na kukujuza kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea kuhusiana na vuguvugu la usajili. Na ikumbukwe mwezi ujao tu unaofuata baada ya mwezi huu ndio dirisha kubwa la usajili linafunguliwa na timu mbalimbali kupata fursa ya kuweza kufanya marekebisho, lakini pia kusajili baadhi ya wachezaji watakaoongeza nguvu katika vikosi vyao mbali mbali.
Ukifanya rating ya mabeki wa kati wazawa, Mwamnyeto nadhani ndo namba 1 kwa sasa hivi. Yondan miaka 35, Gremoris miaka 36.
Huwezi ukarudi kwenda of course nani anafikisha miaka 36 Oktoba pia Yondani. Aggrey Morris tayari ameshafikisha miaka 36 mwezi wa Machi. Kwa hiyo huwezi ukamrate Yondani namba 1 ukamweka Mwamnyeto ambaye bado ana miaka 8-10 ya kucheza namba 2. Na tumemwona huyu amekuja national team, ameingia moja kwa moja. Amekwenda kucheza, si tu kwamba amekuja kuja kukaa benchi, amekuja national team na amecheza moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani kwa level ya kushindana kwenye Champions League kwa beki mzawa, karata lazima itakwenda kwa Mwamnyeto, na nadhani miongoni mwa biashara kubwa ambayo wataifanya Coast msimu huu ni biashara ya Mwamnyeto. Labda wao wenyewe waamue wasifanye. Na uzuri nadhani Coast, kitu ambacho klabu nyingine zinaweza zikajifunza kwa Coast, wachezaji wao wengi wana mikataba mirefu. Nadhani policy ya klabu ni miaka mitatu mitatu kwa mkataba, na ndio maana ukienda kucalculate umri, age average ya timu za VPL, nadhani Coast itakuwa inashika namba 1 kwa umri, wachezaji wenye umri mdogo kwenye ligi yetu itakuwa Coast. Goalkeeper wao Sudi Dondola, tulikuwa tunamzungumzia
Yule Yanga.
golikipa gani ambaye anaweza akampa ushindani Aishi Manula kwenye tuzo ya golikipa bora wa msimu huu, kwa sababu nimemzungumzia Aishi Manula kwa sababu ndo anaishikilia hiyo tuzo kwa miaka mitatu. Kwa hiyo obvious mtu anayekuja ni anakuja kumchallenge, ama watashindana kichwa kwa kichwa, au atakuwa yeye yuko rated namba 1. Unamuona nadhani yuko chini ya umri wa miaka 23 Sudi Dondola. Lakini amedaka mechi 27 msimu huu mpaka sasa na ana clean sheet 14. Kwa hiyo Coast wamekuwa na policy hiyo nzuri. Kwa hiyo sitashangaa wakipata hela nzuri kwa Mwamnyeto, na si tu kwa Mwamnyeto, wanaweza wakauza wachezaji wao wengi wanafanya vizuri. Kina Ayubu Lianga tuliona dirisha lililopita. Nadhani Azam na Yanga walikuwa wanashindana, lakini wakasema tupeni milioni 50 na afu mchezaji mzungumze naye pembeni kama klabu. Wengi wakaenda wakarudi nyuma, lakini takwimu zake za msimu huu mbali na Mwamnyeto ni mchezaji mwingine ambaye nadhani kama biashara yake itafanyika itaipatia Coast hela nyingi.
Umekuwa unahusishwa na vilabu vikongwe vya Simba na Yanga, ili kwako unalizungumziaje kuhusishwa na Simba na Yanga?
Ndio kila mchezaji anatakiwa anapenda kuwa hivyo, kutoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana nusia kwa timu yao, mimi nafurahi, atakayeweza kubaliana na mimi makubaliano basi aweza kufanyia kazi bila wasiwasi.